Naam, katika pumzi hiyo mtazamaji, baa la njaa limekuwa donda sugu nchini Kenya, huku wakazi wengi kutoka maeneo ya kaskazini mwa nchi wakiendelea kuhesabu hasara ya kuwapoteza mifugo wao. Wataalamu wa hali ya hewa wameonekana kutonesha kidonda zaidi wanapotabiri kwamba Kenya haitarajii mvua licha ya ukame kukithiri.
Mahadha Jalel Osman ni mama wa watoto sita, mkazi wa kaunti ya Wajir. Yeye pamoja na maelfu ya wakazi eneo hili wanakadiria hasara ya kuwapoteza mifugo wao na hasa kiwewe cha kuchungulia ukame unaozidi kuwakodolea macho.
60 haddaan horteed haddaan ay ka dhamaan laba calool galay.
Nilikuwa na mifugo 60, lakini sasa nimebaki na 20 tu, wote wamekufa na kiangazi.
Hore 60 kor kama badna 60.
Mahadha anasimulia kwamba mali ya pekee aliyokuwa nayo ya mifugo imesalia mifupa mikavu kutokana na janga la ukame, huku wanawe wakiugua utapiamlo kwa ukosefu wa maji na chakula. Taswira kamili ni hii unayoiona hapa.
Saddex midkood duusaa waa tumo.
Mara kwa mara sisi hukosa kitu cha kukula na watoto wangu pia hulala njaa.
Tathmini halisi ya ukame nchini Kenya ni kwamba kwa kipindi kirefu imekabiliwa na ukame wa mara kwa mara, kwani ni asilimia 20 tu ya taifa hili ambayo hupokea mvua. Mwezi Juni mwaka huu, maeneo mengi ya ukame yalipata mvua ya wastani iliyosababisha kupungua kwa mazao na mimea katika miezi iliyofuata. Kulingana na ripoti ya mamlaka ya kupambana na ukame NDMA Kenya, inapambana na janga hili la ukame ambalo limesababishwa na ukosefu wa mvua nyakati zilizotarajiwa, huku idadi ya Wakenya wanaotarajia kupata msaada wa chakula ikitabiriwa kupanda hadi watu milioni 4.35 kati ya mwezi Oktoba na Disemba mwaka huu.
We still are within the neutral to negative Indian Ocean Dipole, which for East Africa means reduced rainfall.
Si majimbo tu ya kaskazini mwa Kenya ambayo yanahofiwa kupigana na janga hili, bali hata nchi yote kwa jumla. Isitoshe, kizungumkuti cha bei za bidhaa kupanda kinazidi kutanda.
We are looking at the situation is projected to worsen, but then we're doing coordination. We are strengthening our coordination and partnership across the board, both at the national and county levels, and that's what we are working.
Frida Mwaka, NTV, Nairobi.